For the public consumption. Gen Man is here.
Ile vita kubwa sana ambayo Kanye West amekwisha kuionyesha dhidi ya Adidas ambayo alikuwa akifanya nao kazi upande wa matoleo ya mavazi bado inazidi kuchukua nafasi, na tangu miezi hivi karibuni Kanye West alikuwa akiitusi kampuni hiyo na kudai kuwa wamemdhulumu fedha zake nyingi tu, lakini pia kuachia matoleo ya viatu fulani ambavyo alieleza kuwa ni idea yake ambayo ameamua kuiba na kujumuisha kwenye matoleo hayo. Lakini pia kuna bali na kusema kuwa mafans wake ni muda sasa kutokuwa wa support Adidas kwa kununua bidhaa zao, kwani wameweza kumfanyia unyama mkubwa sana, hasa kwa kwenda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wakifanya kazi hapo mwanzo. Kanye West bifu hili ameamua kulitumia kama sehemu ya fursa kwa kutengeneza fedha. Ameamua kutoa matoleo mapya ya t-shirts kama uzionavyo hapa. Hizi ni t-shirts ambazo ni dedication kwenda kwa Adidas, lakini sasa hapa ameweza kuwatusi, yani amezipa majina ya Adidas, lakini ukitazama majina, yani jina la Adidas halionekani vizuri, ameweza kuliandika kwa namna fulani hivi ambavyo ni ngumu kutambua kama neno hilo linaloonekana hapo ni Adidas. Lakini pia tattoos husika ambalo ameweza kulitumia kwenye t-shirts hizi ni ngumu kufahamu kama ni tusi, lakini watu karibu wa Kanye West ama yeye mwenyewe ambacho amekimaanisha ni hiki, na ndizo bidhaa mpya za Kanye West ambazo zinapatikana yes.com. Wataalam wa lugha wameeleza kuwa maneno ambayo yameweza kutumika kwenye t-shirt hizi ambazo ni matusi kwa Adidas yameandikwa katika lugha ya Kirusi, hivyo ni ngumu kidogo kuweza kuelewa nini ambacho kimeweza kuandikwa hapo, lakini yakitafsiriwa katika lugha ya Kiingereza ndiyo tusi moja kwa moja kwenda kwa Adidas. Na kitu kizuri tu ni kuwa zinapatikana kwa bei ya chini sana, kwa $20 pekee. So Kanye West amekuja na bidhaa hii kama sehemu tu ya kuendeleza vita kati yake na Adidas ambao tangu kwanza kuattack kwenye siku za hivi karibuni hawajarespond kwa chochote. Lakini pia kuna picha hizi ambazo zimeonyesha wazi kuwa maybe Kanye West anatafuta ukaribu wa kuja kushirikiana na kampuni ya NIKE, na ni kutokana na kujiachia mara kadhaa na viatu vyenye chapa ya NIKE kama unavyo kwenye picha hizi ambazo amezishare kwenye Insta story yake. So tusubiri kuona ni nini ambacho Adidas watakuja nacho kumfungulia mashtaka kwa defamations ama watarespond kwa namna nyingine. Lakini pia je, kuna ukaribu positive wa kibiashara ambao Kanye West atakuja nao kati yake na NIKE? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.